It is not a strange sight in Baragoi to see women and children gathered, waiting for well-wishers to distribute relief food. Here in Nachola, a village deep in the heart of this area, months after the expected rainy season brought to an end a long drought in many parts of Kenya, the situation here is yet to change. It hasn't rained enough to generate enough pasture for the herds of livestock that residents here rely for their livelihoods. The lack of adequate food and water has affected children here the most, causing malnutrition-linked diseases like Kwashiorkor and Marasmus. Anuk Chulen, a resident, says now she has no food to cook for her family after the drought killed off all her family's livestock.
Ana Kwashiorkor kwa ajili hakuna kitu anakulanga, ni ile sakara muda ile ya mbuzi tu.
Hata kwa vile tunakaa hapa, tunakaa na shida ya maji, tunakaa na shida ya ukame. Ukame amemaliza mbuzi yetu yote, hakuna hata ile tuko nayo. Tunaweza kula hata siku ingine, hata siku moja. Chakula ile inakujanga hapa, naingia tu kwa machifu. Machifu anauza. Mwenye ataenda kujitetea hapo ndio anaweza pata hata kama ni kilo moja basi akuje kukula. Wale wengine alienda kutafuta venye atakula hawezi pata.
And if that is not bad enough, the food distributed here is either not enough or is distributed unfairly.
Hii chakula haifikii wananchi. Ikiletwa inapelekwa kwa nyumba ya chief, sio hata kwa shule. Ndio maanake unaona watoto wako na kwashiorkor.
However, the little rain that has fallen here has facilitated the growth of wild fruits that the children mostly rely on to supplement the meager rations. To compound the situation, Baragoi has been hit by insecurity, with the residents of different ethnic groups of Samburu, Turkana and Pokot constantly fighting over pasture. Cattle rustling has also been cited as one of the causes of conflict, making it difficult for stable economic activities and even for food aid to reach the people.
Kuna mambo kuhusu na mpaka ambao watu hawajakubaliana kwamba jamii mpaka wao unafika sehemu fulani, na hiyo pia tumeweza kuona kiathiri familia kwa sababu ya watu wanaishi kwa hofu na inasababisha tena kuhama.
Global chronic malnutrition levels in Samburu County is at 34.8%. This is higher than Kenya's prevalence of 30%, meaning that at least 4 out of 10 children are malnourished in Samburu compared to 3 out of 10 in the rest of the country. Agnes Penda, KTN News.